Usikate tamaa bwana, usikate tamaa kwa sababu una uwezo wa kuyaanza maisha upya. Mara nyingi sana tunakuwa tunaumia makosa tuliyoyafanya, dhambi tulizozifanya, mapungufu tulionayo, sehemu tulizokosea. Lakini ujumbe ambao ninao leo kwa ajili yako ndugu yangu ni kwamba bado tuna nafasi ya kuanza tena. Bado tuna nafasi ya kukaa chini na kuangalia njia gani tunaweza tukazitumia kuanza tena kufikia kule tunakotaka kufika. Unaweza kuwa rais, unaweza kuwa pasta, unaweza kuwa imamu, unaweza kuwa shehe, unaweza kuwa chochote kile unachotamani kuwa. Kwa nini nakupa assurance? Nakupa assurance kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu uwe na furaha. Sehemu fulani kwenye Biblia inasema Mungu anafurahia mafanikio ya watumishi wake. He delights in the prosperity of his servants. He delights in the prosperity of his servant. Kwa hiyo Mungu anapenda tufanikiwe. Mungu anapenda mafanikio yetu yaonekane wazi, namna ambavyo tunatamani mambo yawe kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama Mungu anatamani kuona tunafanikiwa katika kile tunachotaka kufanikiwa, then we have to sit down, tukae chini na tupange, tuangalie ni nini tunahitaji kufanya ili kufika kule tunakotakiwa kufanya. Usijali kwa habari ya makosa ambayo umeyafanya katika maisha, kwa habari ya dhambi ambazo umezifanya kwenye maisha. Jesus loves you. Mungu anakupenda na ndio maana aliamua kupay the price, aliamua kulipa gharama kwa ajili ya maisha yako. Usiangalie wapi umekosea, usiangalie, unaweza ukajifunza, lakini usikae hapo. We have a better future. We have a better tomorrow. We can restructure back our lives. We can redesign our lives. Hallelujah.